Ya waogeleaji 27 wa timu ya taifa wameondoka nchini kwenda Nairobi, Kenya kushindana katika mashindano ya Afrika ya Kanda ya tatu. Meneja wa timu hiyo Adija Shebe amesema kuwa timu hiyo imewahi kuondoka ili kuzoea hali ya hewa ya Nairobi ambayo ni baridi kulinganisha na Dar es Salaam.
Tunaenda Kenya kwenye mashindano ya Kano.
Mashindano yanafanyika lini?
Sisi tunaondoka mapema kwenda kujitayarisha kwa mazoezi kabla mashindano hayajaanza.
Unaenda na waogeleaji wangapi?
Timu Tanzania tunaenda na waogeleaji 27.
Nini matarajio yenu?
Mafanikio yetu ni kushinda.
Unadhani ni nchi ngapi ambazo zinaweza zikawasumbua kule Kenya?
Nchi zitakuwepo kama nchi ya South Africa, lakini tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi mazuri na tunatarajia kushinda.
Kujiandaa vizuri, wachezaji wameanza kujiandaa kuanzia mwezi wa 7 mpaka hivi leo. Kwa maandalizi kwa mazuri, kwa na trainer watoto asubuhi na jioni. Kwa tumejiandaa vizuri na hatuendi kutembea, hatuendi kushiriki, tunaenda kushindana. Kama mnakumbuka historia, tumewahi kuchukua ikombe kama mara mbili. Kwa sasa hivi tunataka kuchukua mara tatu tena. Kwa hatuendi kutembea, tunaenda kushindana.
Ni timu ipi ambayo unaona ni kali na inaweza kusumbua?
Hakuna timu ambayo itatusumbua kwa sababu sisi tumekuwa na historia ya ubingwa. Sasa tuogope timu gani tena? Sisi ni mabingwa, tumejiandaa. Kwa hiyo tunaenda kushindana na kuchukua kombe. Wachezaji wote hapo wote ni wazuri, wachezaji ambao wako wazuri kupita kiasi.
Tumejiandaa vyema kabisa na mashindano ya kuogelea yatakayofanyika nchini Kenya. Sisi kama waogeleaji kushirikiana na makocha pia, na imani tunaweza kuchukua kikombe.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya haya mashindano, tumefanya mazoezi ya kutosha na tunategemea kushinda.
Subscribe MCL Digital.